Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa nijibu swali la mmoja wa members wa group la WhatsApp aliuliza kutoka Kenya. Aliuliza, tumsifu Yesu Kristo mtumishi, leo nikiwa katika sala ya asubuhi wakati naomba vitu vyote vibaya vilivyo kwenye mwili viniachie, nimesikia baridi kali, nimesikia hivyo kama dakika moja. Sasa baridi kali kwa sisi ambao pengine Mungu ametupa neema ya kufanya huduma za deliverance, uponyaji na kufunguliwa. Mara ya kwanza kwa mfano nilipokuwa naanza, watu wengi sana walikuwa wananipa feedback. Wakati tunaomba mkono wangu, kwa mfano kuna mdada niliwahi kumwombea alikuwa na shida ya mkono. Ulikuwa kama umeteguka fulani hivi. Na nashukuru Yesu alimponya. Na wakati tunaomba alizungumza akasema, wakati tunaomba nimesikia ubaridi mkono wangu wote. Ni wengi sana ambao walikuwa wanatoa hiyo feedback ubaridi. Lakini kuna wengine sijawahi kusikia feedback ya kwamba mtu kasikia labda moto unapita, unless otherwise ya tumboni labda. Ya kuna dada mmoja aliwahi kuniambia alikuwa anasikia kama moto unatoka nyuma kwa sababu kulikuwa na kitu kimekaa kwenye tumbo lake. So baridi moja kwa moja huwa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sometimes kuna mwingine yeah, of course kuna mmoja amewahi kushuhudia mwili mzima alikuwa anahisi kama yupo kwenye baridi. Okay? So wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akaachilia nguvu yake na ukahisi mwili mzima, pengine anajaribu kuscan mwili wako wote. Okay? Unahisi mwili mzima. Wakati mwingine ni kwenye eneo tu ambalo unasikia nini, maumivu. Kuna wakati mwingine hata tu mtumishi akikugusa, ambaye amepewa neema hiyo, akikugusa tu hivi wakati wa maombi utahisi ubaridi ambao sio wa kawaida, na akitoa ule ubaridi unaondoka. Amina, watoto wa Mungu. So hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata wewe mwenyewe ukishaanza kukaa karibu na Mungu, akaanza kukufunulia vitu, akaanza kuifunua karama yako, kama una karama ya uponyaji, utajikuta sometimes wakati unaomba unahisi ubaridi. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini pia inaweza ikawa signal ya kwamba kuna uwepo wa malaika. Okay? Malaika, because na malaika pia moja ya kazi yao ni kumtia nguvu mtu. Okay, lakini pia kuna malaika ambao wanatumika kwenye uponyaji. So vyote hivyo viwili vinawezekana na sio kitu cha kuogopa inapotokea kitu kama hiyo. Mungu akubariki sana.